Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaendelea kujinyenyekesha mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu aendelee kutawala hisia zetu na mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu, asante kwa sababu upo, umetupa neema hii Bwana. Si kwamba ni wema sana machoni pako kuliko wengine, lakini ni kwa sababu ya upendeleo tu. Tunakuja mbele zako tena majira haya, tunahitaji uendelee kusema nasi katika jina la Yesu. Maisha yetu yawe kama upendavyo mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Utuponye maisha yetu, mioyo yetu na njia zetu, ili zikufananie wewe, ajili ya utukufu wako. Naomba haya nikiamini katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumpa heshima iliyo kuu mno inayolingana na ukuu wake. Maisha yako hata kama ufanikiwe vipi, lakini lazima maisha yako yampe Mungu heshima yake iliyo kuu inayolingana na ukuu wake mwenyewe. Ukuu wake mwenyewe. Mtu mmoja atusomea haraka wa Galatia, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 20. Mtu anaweza kusoma kwa haraka. Mtu huanza safari yake ya kukaa kwa kumpokea Yesu kuwa Mwokozi, yaani kwa kutubu dhambi na kisha kumkiri kuwa ni Bwana wa maisha yake. Lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yako. Ni muhimu katika kukua kiroho kulisoma neno la Mungu. Kukua katika Kristo kunategemea sana jinsi mtu anavyotumia muda wake kulisoma neno la Mungu. Kukua kiroho, yani ili uwe na ufahamu wa kimungu, uwe na maarifa, uwe na nguvu za Mungu, lazima wewe ujue namna ya kutumia muda, na sio muda tu, muda wako mwingi ujue namna ya kutumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna mtu pakikucha asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni hajawaza kuhusu Mungu, hajafanya chochote kuhusu Mungu, hajatamka chochote kuhusu Mungu. Hiyo ratiba adui ameifuta katika fahamu za watu. Muda wako unautumiaje kwa siku nzima? Kwa sababu muda na wenyewe utaulizwa kuhusu muda uliopewa umeutumia vipi. Maisha yako ya kila siku unatumia. Kwa hivyo ili mtu akue kwenye wokovu, akue kiroho, ili afikirie ule utimilifu wa Kristo Yesu, manake uwe na uelewa juu ya Mungu ambao sio wa kibinadamu, lakini uwe na maarifa ya kimungu ambayo sio ya kibinadamu, yaliyoumba mbingu na nchi yahamie kwako. Uwe na hekima namna ya kuishi na watu, kuchukuliana na watu mtaani kwako, watu waone kuna mtu wa thamani kwetu, kuna mtu ambaye tunaweza kumtegemea, kuna mtu ambaye tunaweza tukamfuata juu ya jambo fulani akatusaidia kiroho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemeana, ili ukue katika hayo maeneo unatumiaje muda. Ngoja, yaani wewe ukikaa tu bila kula siku moja, haujala mlo wowote, Mwili wako unaanza kustuka, unaanza kuchoka, mwingine analegea kabisa. Siku ya pili je? Siku ya tatu je? Mtu atakuwaje? Kadhalika maisha ya kiroho, mtu asipokula fundisho la neno la Mungu na maombi, afya yake ya kiroho hudhoofika. Ndiyo maana unakuta watu wanaanza kuingia kwenye mitazamo tofauti na imani yao. Utaona watu wanaanza kuwa na maneno maneno, wivu, fitina. Hivyo vitu vinaingia kwenye maisha ya watu kwa sababu afya zao za kiroho zimedhoofika. Hawana nguvu, hawakui. Mwisho wa siku watu wanakuwa na mtapiamlo wa kiroho, wamekonda kiroho, hawana afya, hawana maombi, hawana fundisho la neno la Mungu. Na mtu anayejifunza neno la Mungu ni tofauti na mtu ambaye hajifunzi. Maana huyo anayejifunza atakuwa na maarifa na Mungu atakuwa anazungumza naye. Mtu yoyote ili Mungu aseme naye, njia ya kwanza sio maombi. Njia ya kwanza ni neno. Kwa sababu alishatangulia kusema. Yaani Mungu ametangulia kusema na wanadamu wote. Kila atakayezaliwa Mungu ameshasema naye. Kila atakayezaliwa Mungu ameshasema naye. Ndio maana neno lake limekuwepo vizazi na vizazi vikijenga na kuimarisha maisha ya watu ambao wamekuwa na utayari kumuishia Mungu. Kwa hivyo maisha yako ya kiroho hayawezi kustawi kama hujifunzi neno, kama huombi. Utabaki yule yule. Ibada zako zikiwa za Jumapili tu, yani inakuwa kama unaishi kwa kairizi fulani kwenye maisha yako, kamewekewa miiko ya kwamba miiko ya irizi hii, Bwana usifanye ibada siku nyingine yoyote, fanye ibada Jumapili tu, ibada Jumapili tu. Ndiyo vita tunayoizungumza ya Ukristo, vita ya wokovu duniani. Wewe utafikiri majukumu yameingia mengi, lakini kumbe ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwani kule kwenye nchi za wenzetu ambao makanisa leo yamegeuka kuwa majumba ya baa na madisko na nini, unafikiri walikuwa na Mungu? Walikuwa na roho wa Mungu? Lakini vita ya kiroho ilipamba moto, na mwisho wa siku wakajikuta nguvu ya maombi na fundisho neno la Mungu vikianza kuporomoka kwenye maisha ya watu, mwisho wa siku wanabaki wanadamu wa kawaida, na ndani yao na ufahamu wao unajazwa ufahamu wa shetani na kurudi kwenye vitu vya dunia. Mahekalu yale walikuwa wakifanya ibada yamegeuka kwa nyumba za disco, mabaa na nini hivi sasa. Ndio hivi sasa watu wanaotoka Afrika ndio wanapeleka nini? Neema ya Injili kule. Hata mzee Magembe naye alienda akanunua jengo moja ambalo lilikuwa kanisa, baadaye limekuwa ni baa kule, akalinunua kwa ajili ya kazi, akaanzisha kazi ya Mungu. Watu wakaona neema imerejea tena. Kwa hivyo usione hivyo, vita ni kubwa ya Ukristo wa wokovu. Wewe unaweza ukafikiri unajisikia tu kukaa tu, yani usomi neno, ujifunzi, unafikiri vitu vya kawaida. Kinachopigwa vita ni wokovu, imani iliyoko ndani. Lakini adui anakuja kwa mbinu, kwa sababu mbinu zake ziko katika ulimwengu wa roho, shughuli. Sasa nataka nikuulize swali, ama wewe utajiuliza hili swali. Hili swali. Kama nilivyotoa mfano wa maisha ya mtu kula mlo mmoja au kukosa milo yote mitatu kwa siku, anavyojisikia. Je, akiwa siku ya pili ya tatu hajala? Na wewe unafikiri kama unakula mlo mmoja kwa wiki, afya yako itakuweje?
Wewe unakutana na neno la Mungu Jumapili, utaomba Jumapili, unafikiri afya yako ya kiroho itakuwa katika hali gani? Unaweza ukajiuliza tu, maana utakuwa humsikii Mungu akisema na wewe, hautaona neema, hautaona kibali. Yani maisha yatakuwa ni maisha ya kawaida tu, yapo yapo tu. Hekima za Mungu, namna ya kuishi na ndugu zako na watu wako mtaani, hivyo vitu vitakuwa havipo. Mwisho wa siku ugomvi na majirani, mtu yule ameokoka na nini hivyo, yani kauli zako zitakuwa za ajabu ajabu, zimebadilika kwa sababu hazina neema, sababu hupati nini? Chakula, hupati afya. Shetani anatumia mbinu hizo kwa ajili ya kuwapoteza watu. Kwa hiyo inategemea na muda wako unautumiaje ili uweze kukua kiroho katika kulisoma neno la Mungu. Sasa kwa mshirika yoyote anayetaka kukua ibada, ni muhimu washirika wote wafundishwe na waelewe umuhimu wa kuhudhuria ibada zote za kanisa. Wale waliokuwepo tulisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9, Yesu mwenyewe alikuwa Mungu, lakini alipoishi duniani kama mwanadamu alikuwa akihudhuria ibada. Tena maandiko yanasema kila siku jioni, sio sijui Jumatano na Ijumaa na Jumapili, kila siku yeye mwenyewe. Na huku maandiko tuliyojifunza yanatuambia kukua hata kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo Yesu. Na tumeona vile Yesu alikuwa alipozaliwa, ukuaji wake, kuna kukua katika hali ya kawaida ya maumbile, kimo, umri, hivyo. Lakini vile vitu vya ndani, ufahamu, maarifa, hekima, ujuzi wa mambo, ilitegemea jitihada za kushiriki mafundisho na vitu vingine vinavyoweza kumfundisha mtu, kumjenga kwenye maisha yake, kwenye ufahamu wake. Yeye mwenyewe ni kielelezo. Tunaona namna alivyokuwa mtu wa maombi. Hata kufunga tunafunga kwa sababu yeye ni kielelezo. Amefunga siku 40. Wewe ni kielelezo, yeye ni kielelezo, wewe ni mfuasi. Wewe umefunga ngapi? Yeye aliomba kwa bidii na aliomba kwa muda mrefu, masaa ya kutosha. Analielewa Mungu anasema naye, na ajue hapa Mungu amesema na mimi. Isha betri pale. Ajue kwamba Mungu hapa amesema na mimi. Lazima awe na huo uelewa. Sasa tunasema hapa ameanza kupiga hatua, ameanza kukua uelewa wake mpaka afike mahali awe mtu mzima kumfanania Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhudhuria nini? Ibada. Mshirika lazima afahamu umuhimu wa kuhudhuria ibada zote za kanisa. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa Mungu, lakini alihudhuria ibada kila ilipofika muda wa kusali kwenye masinagogi ya Kiyahudi. Alifanya hivyo, alienda kusali, alienda kufanya mafundisho. Hivyo Mkristo atambue wazi kuwa asipozingatia ibada hawezi kukua kiroho. Je, wale ambao hawajakusanyika wao watakuwa wapi na Mungu? Watakutana naye wapi? Watamuona wapi? Wengine wanasema bwana, mimi nafanya tu maombi yangu nyumbani, kama ni hao ya alfajiri nitafanyia tu nyumbani, Tajitahidi tu. Shambulizi ya adui, tumeona vita namna ambavyo ni kubwa katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nasi asubuhi ya leo Baba, tumekuelewa, tunakuja mbele zako tena, tunaomba rehema zako, tunaomba toba Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba toba kwa kila uovu ambao kanisa lako, watu wako wametenda, wamefanya. Ee Bwana, unaozuia, unaosababisha kanisa lako kupoa na kurudi kwenye utini, tunakataa katika jina la Yesu. Nasi tunaomba rehema, nasi tunaomba toba mbele zako, tunaomba toba katika jina la Yesu kwa kila aina ya uovu, kanisa kupoa unaopelekea kuzuia uamsho usitokee. Msamaha katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Kuzaa matunda, kutokuwajibika, kukutumikia, kutokuwajibika ya manung'uniko, dhambi ya kiburi, dhambi ya wivu, dhambi ya masengenyo, dhambi ya fitina, dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi, dhambi ya wizi, dhambi ya kukosa uaminifu. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha wako katika jina la Yesu kwa kanisa letu la Bonde la Baraka, katika jina la Yesu tunaomba toba, tunaomba rehema
Kwa kila mmoja, uzima kwa kila mmoja. Hata kama ameingia mtu hapa asubuhi ya leo, Bwana, mwenye udhaifu wa aina yoyote katika afya yake, atoke saa hii akiwa ameponywa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu yoyote aliyeingia na uhitaji wake atoke mbele zako akiwa na jibu la hitaji lake katika jina la Yesu. Tangulie kila mmoja, ukamlinde, ukamtunze kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu aliye hai, amen.